Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Ni sera ya serikali kwamba inapotwaa maeneo ya wananchi inatakiwa ilipe fidia kwanza ndipo iendelee na utekelezaji wa miradi. Lakini imekuwa ni kawaida ama ni tabia ya serikali kuendelea kutoa maeneo ya wananchi bila kuwalipa fidia na kuendeleza utekelezaji wa miradi. Matokeo yake wananchi wengi wamekuwa wakidhulumiwa. Hivi tunavyoongea,
Uliza swali Mheshimiwa Kunti.
watu 46 walioko Mkonze hawajafanyiwa uthamini na waziri hapa anasema waendelee kuvuta subira. Ni lini wananchi 46 waliobaki Mkonze watalipwa fidia yao, kwa sababu tayari maeneo yao yameshachukuliwa na mradi umeshatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika ujenzi wa TRC kawaida unapojenga SGR tunasema ni design and build, manake hauwezi kufanya tathmini yote na ukalipa wananchi wote, manake inafanyika tathmini na wakati huo huo ulipaji unaendelea. Na kwa maana hiyo basi ifikapo tarehe 17 ya mwezi huu kwa wananchi wote wa eneo la Mkonze ambao hawajalipwa fidia zao, tukutane eneo la SGR station hapa Mkonze, wananchi wote wa eneo hilo la Mkonze, na waje na nyaraka zao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Tabora mjini ni moja kati ya majimbo ambayo reli ya SGR imepita kwenye maeneo ya Ndevelwa. Wananchi wamefanyiwa tathmini ndogo, lakini pamoja na udogo wa tathmini hiyo bado hizo fedha mpaka sasa tunapozungumza wananchi hao hawajalipwa fedha zao. Ni lini serikali itawalipa wananchi hawa fedha zao ili watafute maeneo mengine ya kuweza kujihifadhi?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimwombe Mheshimiwa mbunge kwa swala la fidia katika eneo hili la SGR mara baada ya maswali na majibu tuonane ili tuweze kuwasiliana na wale wote ambao wanafanya zoezi hili la ulipaji, kwa sababu tumeendelea kulipa katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete pamoja na Engineer Godfrey kwa majibu ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.